Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Wakati uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unafanyika, mgombea nafasi ya wenyekiti Chadema ambaye amemaliza muda wake Freeman Mbowe alimteua meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai kuwa wakala wake wa kusimamia kura katika uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa Chadema Taifa. Na baada ya kumteua Boni Yai kuwa ambaye atamsimamia katika jambo zima la kuhesabu kura, lakini pia swala zima la kupiga kura kama wakala wake, baada ya kushindwa uchaguzi, Boni Yai hakuzungumza jambo lolote, lakini tukamshuhudia Godbless Lema ambaye alikuwa ni wakala wa Tundu Lissu akizungumza, lakini pia akiwa na furaha kubwa mno baada ya Tundu Lissu kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro cha nafasi ya wenyekiti. Kwa upande wake Boniface Jacob leo ameandika kupitia mtandao wa X zamani Twitter na kumwelezea Freeman Mbowe na kuandika machache kuhusu Freeman Mbowe. Ameposti picha kipindi hicho akiwa ni mlinzi wa Freeman Mbowe na kuandika, Freeman IKL Mbowe, kwangu umekuwa sio tu kiongozi wangu wa chama bali ni mwalimu, mwanafalsafa, mkufunzi, mzazi, mlezi na rafiki wa kweli. Wewe ni mfano wa kuigwa. Nashukuru kwa kuniamini na kunipa jukumu la kuwa mwenyekiti wa kampeni zako katika uchaguzi mkuu wa chama Januari 2025. Unajua, umeona, umesikia na umeshuhudia hadi sekunde ya mwisho nilivyosimama na wewe na nilivyojitoa kwa hali na mali kufanya jukumu lile zito lililokuwa mbele yetu, lakini bahati haikuwa upande wetu. Sikuwahi kufikiri au kuzani ipo siku mwalimu wangu wa siasa atanipa mimi mwanafunzi wake kazi ya kusimamia kazi yake ya siasa. Hata hivyo, nachezwa na machale, ninavyokufahamu itakuwa ulikuwa kuna kitu ulitaka nijifunze kwenye majukumu yangu ya kusimamia kampeni zako. Moja ya funzo kubwa na la ajabu nitalikumbuka daima katika uchaguzi huu ni pale uliponieleza watu wako rasmi uliowapa jukumu la kufanya kampeni wasifanye jambo lolote bila idhini yako, na pia katika kila jambo tutakalofanya tusikiumize chama kwa namna yoyote ile au kwa kisingizio chochote kile. Mapenzi yako kwa Chadema na wanachama wa Chadema ndiyo yalinifanya nikubali kubeba jukumu hili zito. Ulistahili sapoti yangu hata kama dunia nzima ingekusaliti kisiasa na kukugeuka, bado mimi ningebakia peke yangu kuwa pembeni yako. Ndiyo maana nilipoona kura zetu hazijatosha, sikuhitaji ruhusa yako kusaini kume matokeo kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu ni mshindi. Na nilipokujulisha matokeo ya uchaguzi kuwa wajumbe 482 walihitaji uwe mwenyekiti wao na wajumbe 513 wameamua ukapumzike. Watu wengine uliokuwa nao chumba cha VIP wakiwa wanalia, wewe ulinyanyuka ukanikumbatia, kisha ukachukua simu yako ili kupongeza na kukubali matokeo kupitia ukurasa wako wa X na kuanza kujadili swala la kurudi ukumbini tayari kupokea matokeo rasmi. Hili ni somo kubwa sana kwangu. Wewe utabakia kuwa jenerali wangu wa kweli na kiongozi wangu siku zote. Nitakuwa tayari siku yoyote ya mahala na mahala popote kutumwa au kupokea majukumu kutoka kwako hata nje ya siasa, na kutakia maisha mema nje ya majukumu makubwa ya kisiasa. We protect the purpose and not a person. Boniface Jacob Boni Yai, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani. Hiki ndicho alichokiandika Boniface Jacob, na watu wengi sana wametoa komenti zao, lakini tuliache kwako na kwake ndicho alichokiona ambacho amejifunza kutoka kwa Freeman Mbowe, lakini kwa mara ya kwanza ameandika hicho kutokana na uchaguzi wa Chadema, lakini pia Freeman Mbowe kushindwa katika uchaguzi huu ambao Tundu Lissu ameibuka kidedea na ndiye mwenyekiti mpya wa chama cha Chadema. Tuachie maoni yako, lakini pia kwa habari zaidi endelea kubaki karibu nasi.